Kama ulikuwa hufahamu basi ufahamu kabisa kwamba Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, amekiri wazi kabisa kuweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeendelea kuweza kuonyeshwa na wachezaji wake kwenye baadhi ya michezo, ikiwemo mchezo uliopita dhidi ya Mbao Football Club, ambao yeye anasema kwamba lengo lake liliweza kutimia baada ya kuweza kuwapumzisha nyota wake wa kikosi cha kwanza ama nyota ambao tumewazoea kuwaona kwenye michezo mingi ama michezo kadhaa iliyopita, na tuliweza kushuhudia kwenye mchezo wa siku ya juzi ambako walicheza dhidi ya Mbao Football Club. Young Africans aliingia na kikosi cha aina tofauti kabisa ama aliingia na kikosi kingine kabisa. Faruku Shikalo ambaye alianza golini, Juma Abdul Mnyamani ambaye tumezoea kuweza kumwona lakini alikuwa sehemu ya kikosi hicho, Adayun Saleh, Lamine Moro, Kevin Patrick Yondani Cotton, Papi Kabamba Shishimbi, Mohamed Isa Mobanka, Faisal Salum Feitoto, David Molinga, Falcao Mwili Jumba, Mrisho Alfa Ngasa, mzee wa Enjoy Soka, pamoja na PS Machine Patrick Siboma na Papi ambao walipata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza mchezo dhidi ya Mbao Football Club na wakafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi, huku akiwaweka benchi wachezaji karibia wote wa kikosi cha kwanza ama wachezaji ambao tumezoea kuona kwenye kikosi cha kwanza, akiwa Metacha Mnata, Balama Mapinduzi, Bernard Morrison, Saidi Juma Makapu, Ali Mtoni Sonso, Tariki Seif Kiakala pamoja na Deus Kaseke, huku Haruna Niyonzima ambaye alikosekana kabisa kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa kwamba anaisubiria tarehe 8 ama yupo kwa ajili ya tarehe 8. Luc Eymael anasema kwamba anaamini uwezo wa wachezaji wake unazidi kukua kila siku, jambo linalomfanya aamini kwamba watafanya vizuri kwenye mechi zilizobakia ndani ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine yote ambayo wanashiriki. Young Africans ambayo ilifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 licha ya kutokuwepo kwa baadhi ya nyota wa kikosi hicho cha kwanza akiwemo Haruna Niyonzima pamoja na Bernard Morrison, lakini Ditram Nchimbi ambao wamekuwa wakitajwa kuwa nguzo kuu ama wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam na wakafanikiwa kuweza kupata alama tatu muhimu. Luc Eymael amesema hivi, namnukuu, "Kila siku wachezaji wangu wanazidi kuimarika na kufanya kile ambacho ninakihitaji na mashabiki wanapenda kuona. Kwa sasa ninaona matokeo mazuri kwa vijana wangu na hili linaleta mwanga wa kujua wapi tunapokwenda. Hata kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba tutafanya vizuri." Alinukuliwa ama nimemnukuu kocha Luc Eymael, na akasisitiza kabisa kwamba anaamini kabisa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club pia watakuwa ni mchezo mzuri ambao pengine unaweza akapata matokeo ya ushindi. David Molinga Falcao ambaye amerudi na amepachika bao lake la 8 kwa msimu huu wa 19-20 wakati akiifungia Young Africans ilivyocheza dhidi ya Mbao Football Club, mkwaju wa penati walioupata baada ya makosa iliyofanywa na wachezaji wa Mbao Football Club ya kumkwatua ndani ya boksi ama ndani ya 18 mchezaji Faisal Salum Feitoto, ambako refa aliweza kufanya maamuzi ya kuita penati ama kuitisha penati ipigwe na David Molinga akapachika bao hilo ama alifunga bao hilo dakika ya 26 tu ya mchezo, na ilionekana wazi iliweza kuwavuruga kabisa Mbao Football Club ambao hawakuwa kwenye kiwango bora zaidi, na Young Africans licha ya kuweza kupata matokeo hayo ya ushindi, pia mchezo unatajwa kwamba haukuwa na mvuto miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa umepoa sana. Patrick Siboma na PS Mashini Papi ambaye alirejea kwenye kikosi hicho cha kwanza baada ya muda mrefu zaidi kupita, alikuja akapachika bao la ushindi dakika ya 81 kwenye mchezo dhidi ya Mbao Football Club, na hizo wenyewe wanasema kwamba ni salamu kuelekea siku ya tarehe 8 ambako watakutana na watani wao wa jadi ama watamenyana na watani wao wa jadi, azungumzia Simba Sports Club. Kuelekea kwenye mchezo huo siku ya tarehe 8, ofisa uhamasishaji mwenye kazi yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anawakusanya mashabiki ama anawashawishi mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo, mzee wa Wape Salam Antonio Nugaz amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia amezungumzia kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo zinaonekana bado zinaikabili Young Africans, huku mwenyewe akikubali kwamba bado anahitaji muda zaidi kuweza kupambana kwa kipindi cha miaka isiyopungua 3 mpaka 4. Wape salam Nugas.
We are here to compete, we are here to make Yanga great again. Na lazima watu wajue kabisa mpira sio chumvi. Narudia tena, we Young Africans itatuchukua miaka 3 mpaka 4 kupata a proper cream team ya kuweza kuwa very competitive team. Lazima tujue hichi kipindi cha mpito ambacho kipo lazima tukikubali. Utasema mchezaji fulani hafai, mchezaji fulani hafai, ni katika usajili. Usajili una try and error method, unajaribu inakubali, unajaribu fulani anafiti, fulani hafiti, fulani anaenda, fulani haendi, ndio mpira. Lakini all in all, thanks God, tunakwenda kuwapa furaha insha Allah mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wanakitamani, kwa kile ambacho wanakitamani na think in a deeply, insha Allah wataona, tunawaahidi wataona mpira mzuri ambao hawakuwahi kuona karne, ambao utachezwa na kikosi cha Young Africans chenye uchu wa kucheza mpira mzuri. Sasa hivi hatutaki kubutua, yani ule ushindi sijui lazima kuwepo na mpira unachezwa kwa mfumo. Umeona kama goli la pili la Patrick Sibomana, unaona kabisa watu wana search, yani wanatafuta automatically goli huwa linakuja automatically, lakini lazima ulisearch kwenye njia zake. Mpira una njia zake, ukipita unajikuta unafunga tukiwepesi, utachukulia tu this ni easy game na vile ambavyo inatakiwa kuwa, lakini kwa namna moja ama nyingine tulistahili kushinda leo na tutashinda na Jumapili insha Allah, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na hata favor ya sisi kwamba ni home team na tutawalidi wao wakiwa ni wageni, sisi tutaweza kupata pointi 3.
Una jukumu la kuhamasisha wanachama na wapenzi wa Yanga kujaza uwanja siku hiyo. Katika mchezo wenu uliopita dhidi ya Simba, Simba walionekana kuchukua nafasi zaidi ya nusu. Labda unatumia strategy gani sasa kuhakikisha mechi hii ya tarehe 8 wana Yanga ndio wana kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye uwanja wa Taifa?
Cha kwanza, matokeo haya mawili haya, hizi mechi mbili hizi ni moja kati ya factor ya wao kuja kuona ile display ya Bernard Morrison, namna ambavyo timu inacheza, mpaka Saidi Juma Makapu anapiga shibobo, mpaka Jafari Mohamed wenyewe. Kuna mama mmoja Magomeni asema kaipa jina anaita snake ball. Yani ya sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo kwa ule udambu udambu, lakini ukichukulia realistic lazima we have, tunafanya advertisement ya mechi yetu, na mfano sasa hivi tumetoa punguzo special la jezi brand chapa GSM ambayo toleo lake ni hili kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu, ambao hii itauzwa kwenye maduka ya GSM yote kwa shilingi 20,000 na klabu ya Young Africans kwa 20,000 tu. Usije ukauziwa jezi hii niliyovaa mimi kwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya factor ambayo itatupelekea sisi kutengeneza ule upekee. Kwa hiyo tutavaa upande mwingine watavaa kijani, upande mwingine watavaa njano, kuonyesha kwamba we Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Wape salamu upande wa pili.
Nataka tuwape salamu, tuseme na mashabiki, wapenzi, wapenda soka zuri, wapenda mpira mzuri. Inshallah tunakuja kuwapa ladha ya moyo ambayo mnatamani kuipata. Tutacheza kadri ya uwezo wetu, matokeo tuyapokee, matokeo tuyafurahie, matokeo ya kushinda ndio tunayoyatarajia sisi Young Africans. Kwa hiyo nataka tuwape salamu, waambie kabisa bila makando kando hawatufungi.
Wape salamu. Hiyo ni kuelekea tarehe 8 ama Machi 8 mwaka 2020 kwenye mchezo wa tano jadi Young Africans, mwenyeji kwenye mchezo huo Nugas, ofisa wa uhamasishaji ambaye kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anawakusanya mashabiki ama anawashawishi mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuelekea kwenye mchezo huo. Mchezo wa kwanza Simba walikuwa wenyeji, hivyo mapato yote yalielekea Simba. Hivyo Young Africans wanatakiwa pia kuweza kujaa kwenye mchezo huu wa raundi ya pili ili pia kuweza kuongeza mapato ama kuweza kuleta makusanyo mazuri baada ya mchezo utakavyokuwa umeweza kumalizika, na klabu pia iweze kupata faida ambayo iweze kufaidika kwenye mchezo huu wa siku hiyo ya Jumapili ama siku ya tarehe 8 ama kuelekea tarehe 8. Na Young Africans wamejipanga vizuri kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa kuelekea kwenye mchezo huo, na kama ambavyo taarifa zetu za awali zinavyoeleza kuelekea kwenye mchezo, viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumza kuhusiana na maandalizi, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo wameweza kujipanga kuelekea kwenye mchezo huo, akiwemo nyota wa kikosi hicho pamoja na Ditram Nchimbi ambaye anatajwa kuendelea kuwepo sehemu ya kikosi hicho cha Young Africans ambacho kitamenyana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa siku ya tarehe 8. Na taarifa ambazo nazo hapa ni kwamba tayari kikosi kimeshavuja ama mambo yameshawekwa wazi kwamba ni kina nani ambao wataanzishwa ama ni kina nani ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ninacho hapa, kwa hiyo kaa karibu na mimi ama kaa karibu kupitia Voice Kitaa TV, utafahamu ni kina nani ambao tayari wamepewa uhakika wa kuweza kuanza na kina nani ambao watakosa ama hawatoanza kwenye mchezo huo siku ya tarehe 8. Unafahamu ni pambano kubwa, kwa hiyo kidogo pia kikosi lazima kiwe kwa ukubwa zaidi. Utakifahamu hapa hapa. Cha msingi na cha zaidi, endelea kubaki kupitia Voice Kitaa TV, lakini nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja kila siku na kila wakati. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike na mimi nitapitia kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Kocha Luc Eymael anasema kwamba anaamini wachezaji wake wamekuwa bora zaidi, sasa wako tayari kuweza kuwakaribisha Simba Sports Club. Wakati mwema.